Tuna Toto
Naam, alipokwenda Azam hakupata nafasi.
na alienda Azam kipindi fulani, ila nafasi haikuwa nzuri kwake. Amos Charles anaweka ndani huku, nafasi ile, goli la pili, Pastory Athanas. Pastory Athanas anawanyanyua kwa mara nyingine vijana na mashabiki wa Mbao FC ya Mwanza. Imepigwa cross kutoka kushoto kule na Amos Charles Kidakilo, kakutana na Pastory Athanas anaumalizia kwenye nyavu,
Hii ndio faida ya kuwa na mchezaji mwenye mbio kama Atanasi. Angalia marking aliyoifanya kwa kujua kwamba mwenzake anakimbia kwenda ndani. Yeye alichofanya ni kupita katika upande wa pili. Angalia anavyohama. Kwa hiyo hii ndio nafasi ambayo nimekuwa nikisema kwa mtu kama Atanasi mwenye mbio asipate kazi kubwa ya kukimbia na kutengeneza, yeye apite apewe nafasi ya kufunga, na ndicho ambacho kinatokea. Atanasi anaiongezea goli jingine timu ya soka ya Mbao. Hii ndio faida ya kuwa na mtu atakayesimama pale na kufanya maamuzi kama haya.
ingiza ndani kule, nafasi ile imetuliwa kwa juu, wanasawazisha, wanasawazisha. Salim Aiyee, ilikuwa kana kwamba mpira unakwenda nje ule, na golikipa akaamua kusindikiza tu kwa macho uende, kumbe unakwenda kwenye nyavu.
Kwa namna alivyokwenda mchezaji huyu wa Mwadui ni unaona kabisa kulikuwa na mpango, kwa sababu pasi ya kwanza ilianza kwake, alafu mwenzake akampa katika mazingira ambayo mabeki ambao walikuwa hawako organized. Mpira umepita katikati, angalia namna alivyopiga. Kwa hiyo alijua nini anafanya, na hata alivyopiga umeamka kwa sababu beki aliweka mguu. Kwa hiyo amefanya maamuzi mazuri katikati ya mabeki na ameweza kufanikiwa.
Goli lake la nne la msimu huu Salim Aiyee kwa na magoli yake matatu sasa anakuwa na manne, goli manne kwake, lakini la kwanza kwenye mchezo wa leo. Na sasa bao umekaa sawa, na alienda Azam kipindi fulani, ila nafasi haikuwa nzuri kwake.
Alipokwenda Azam hakupata nafasi.
Amos Charles anaweka ndani huku, nafasi ile, goli la pili, Pastory Athanas. Pastory Athanas anawanyanyua kwa mara nyingine vijana na mashabiki wa Mbao FC ya Mwanza. Imepigwa cross kutoka kushoto kule na Amos Charles Kidakilo, kakutana na Pastory Athanas anaumalizia kwenye nyavu.
Hii ndio faida ya kuwa na mchezaji mwenye mbio kama Atanasi. Angalia marking aliyoifanya kwa kujua kwamba mwenzake anakimbia kwenda ndani. Yeye alichofanya ni kupita katika upande wa pili. Angalia anavyohama. Kwa hiyo hii ndio nafasi ambayo nimekuwa nikisema kwa mtu kama Atanasi mwenye mbio asipate kazi kubwa ya kukimbia na kutengeneza, yeye apite apewe nafasi ya kufunga, na ndicho ambacho kinatokea. Atanasi anaiongezea goli jingine timu ya soka ya Mbao. Hii ndio faida ya kuwa na mtu atakayesimama pale na kufanya maamuzi kama haya.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.